Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Petroli nchini EPRA ilitoa ripoti ya kuongezeka kwa bei za mafuta ya petroli, mafuta taa na diseli, bei hizi zikitarajiwa kuanzia kutumika tarehe 15 mwezi Julai hadi tarehe 14 mwezi Agosti mwaka 2025. Kulingana na taarifa kutoka kwa mamlaka hii ya EPRA, bei ya petroli itaongezeka kwa shilingi 8.99, bei ya mafuta taa ikiongezeka kwa shilingi 9.65 na bei ya diseli kwa shilingi 8.67 kwa lita mtawalia, jambo ambalo linasemekana kuathiri wachukuzi na hata wafanyibiashara.
Ujue wakati mnapandisha hivi pia mnaathiri sekta ya uchukuzi, kwa sababu wananchi tutawapandishia bei, na tukipandisha bei nani anaathirika? Mwananchi anaathirika. Kwa hivyo serikali ujue kama utamaliza watu kupitia kwa mafuta ama utaponya watu.
Wachukuzi haswa wahudumu wa magari kutoka kaunti ya Machakos wakitoa maoni yao kuhusu ongezeko hili, wamelalama kuwa ongezeko la bei hizi za mafuta litawatatiza mno, kwani abiria wanakataa kuongeza nauli.
Tunasikitika sana kuona serikali imepandisha mafuta na hiyo inatuaffect sana, especially si watu wa bodaboda. Na hapa tulipo tunang'ang'ana sana, hakuna pesa. Wateja wanalalamika kwanza sana sana kabisa because wanataka kulipa ile fare ya zamani.
Kama tuseme kama mimi nasafiri kutoka hapa kwenda Machakos kwenda wote inakuanga 200. Huyu abiria sio ni vile naweza mchallenge muongezee fare. Lakini ile tunazaomba serikali itafute mbinu vile wanaweza kuteremsha mafuta.
Aidha, wauzaji wa bidhaa pia wamelalama kuwa bei ya usafirishaji bidhaa kutoka maeneo tofauti itaongezeka, wakitaka serikali kutopandisha bei hizi kwa ughali mno.
Business yoyote watu wana deal na wholesale wataafektiwa juu hawawezi jua commutation itakuwaje. At the end of the day, mtu alikuwa ameoda vitu zake kutoka Mombasa ama kutoka Nairobi, ataambiwa kumekuwa na abrupt change of cost. So hiyo ni kitu ita affect business za watu mpaka hapo Machakos.
Aidha, wengi wamepinga ongezeko la bei hizi za mafuta, wakilaumu serikali kwa kuongeza bei za mafuta kila wakati, ilhali gharama ya maisha ipo juu nchini.
Kwa hivyo serikali iangalie wakati inapandisha holela holela, na si bei ya ulimwengu, wasalishaji wa mafuta ulimwengu OPEC, si ati wamepandisha mafuta. Mbona nchi jirani hazina hawajapandisha mafuta bei kubwa kama Uganda, Tanzania bei iko, Rwanda wapi? Mbona ni Kenya tu? Kwani Kenya ndio inauziwa bara pesa mingi? Hii mafuta ya kusafisha ndio kwani hii mafuta inakuja kusafishiwa hapa Mombasa. Mbona hapa Kenya ndio mafuta inaongezeka ovyo ovyo?
Mary Kyalo, Undugu TV.